Ndugu zanguni, ni Mamelodi anafungwa Benjamin Mkapa, end of the story. Hayo mengine kachambueni, ila matokeo ya Yanga ni aina hii. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Weka nukta, jiandae na burudani Jumamosi. Limewashwa. Kidogo ni shoot chip in hapa. Tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kuna generator automatic, yani umeme ukikata yenyewe linawaka. Hii muhimu nayo Ijumaa muiweke vizuri kwamba umeme ulikatika, generator ya Yanga likawaka hapo hapo, press ikaendelea. Tumemaliza hamasa ya tawi kwa tawi siku ya jana, na tunaamini kama viongozi yale ambayo tumezungumza na viongozi wetu wa matawi, tumezungumza na wanachama wetu kwenye matawi yao, watakwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na matokeo mazuri siku ya Jumamosi kwa pamoja kama Young Africans. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili, tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day slogan yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu, tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao tutawaita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo wiki hii wanayanga, kazi yenu ni moja tu. Kama huko ofisini kuna simu ya ofisi itumie, usiwe na wasiwasi. Piga kwa mtu yoyote unayemjua, mwambie wewe unahitajika kwa Mkapa kwenda kuimaliza kazi ya Mamelodi. Ukirudi nyumbani uelewelewe, pigia simu mtu yoyote, awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Mtibwa, awe shabiki wa Azam, awe shabiki wa timu yoyote, mpigie, mwambie wewe njoo hapa Benjamin Mkapa, nchi inatakiwa ifurahi. Sisi kazi yetu kwenda kupambana kuhakikisha nchi inapata burudani. Kwa hiyo wanangu, tumeingia kwenye Muda Day, simu ziite. Hakikisheni simu zinaita sana. Yaani tunafanya mawasiliano mengi sana kuwapigia watu wanaotaka na wasiotaka, kuwajuza habari zetu kwamba kwa Mkapa Jumamosi hii mechi kubwa zaidi barani Afrika, sisi wanayanga tunaibeba, sisi wa Tanzania tunaibeba, na tunakwenda kumuonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wana Yanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi hizi kifunguo zimedumbukia ndani. Tuje tukae tusubiri muda wa mechi.
Tumwambia utaratibu wa iftar utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia iftari pale, tutafuturu pale pale ndani na tutakuja kujadiliana. Mambo ya kujadili Jumamosi yako mengi. Content za kujadili Jumamosi zipo nyingi, tuwai tuje tujadiliane matukio mengi ambayo yametokea, tujadiliane pia timu yetu na nini tutakwenda kufanya ikifika saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo wana Yanga, kama kuna kitu wanatakiwa ufanye Jumamosi ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine. Usije pale sio saa 2:30 ukaanza kutoa purukushani magetini. Mapema geti likifunguliwa saa 5 wewe njoo. Tumeandaa vitu vingi pale ndani ambavyo ukija hautakuwa bored. Utaenjoy kutoka unaingia mpaka usiku mechi ikimalizika unarudi nyumbani. Niwakaribishe wana Yanga Benjamin Mkapa Jumamosi, na tuifungue sasa wiki yetu ya muda. Simu ziite, tuwapigie watu wote waje Benjamin Mkapa. Na nimewambia hizi simu pia za kimataifa msije mkasahau. Wananchi msije mkasahau kupiga simu za kimataifa. Kama una rafiki yako, una ndugu yako yuko Durban, yuko Pretoria, yuko Johannesburg, mpigie simu, mpe ujumbe wetu, waambie mtatamba kwenye pande zenu huku mnapokuja huku. Anayetamba anaitwa Yanga. Hiyo kazi tutakwenda kuifanya Jumamosi. Kesho inshallah panapo majaliwa tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani. Tunazindua hamasa yetu ya mtaani, na kwa mara ya kwanza tunazindua hamasa yetu kwenye eneo la nyumbani. Na hivi tumekuwa tukizindua hamasa Mbagala, tunazindua hamasa sijui wapi, lakini kesho tunazindua hamasa hapa Kariakoo. Hapa hapa Kariakoo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa zetu kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Siku ya Jumatano panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakuwa Makumbusho. Kwa hiyo wakazi wa Makumbusho, mashabiki wa Young Africans tunawakaribisha Makumbusho pale siku ya Jumatano. Alhamis tutakuwa Tandika. Kwa hiyo wanachama wetu wa Yanga wa Yombo, Mbagala, Mtoni huku tunawakaribisha Tandika siku ya Alhamis kuja kufanya hamasa ya pamoja. Siku ya Ijumaa mnafahamu taifa itakuwa linashuhudia mechi siku hiyo. Kwa hiyo kama club hatutakuwa na hamasa yoyote ile, tutoa nafasi kwa wenzetu, watani zetu waende kwenye mechi yao wamalize jambo lao, alafu Jumamosi baada ya wao kusafisha ule uwanja tuje wenye kazi yetu, tuje tuifurahishe nchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hamasa ni kesho Jumanne, Jumatano na Alhamis. Tutakuwa tumemaliza hizi kubwa, hizi tatu ni kubwa kuliko tunaweza kuzifanya. Tutakuwa tumemaliza, alafu Jumamosi tunaamkia Benjamin Mkapa. Kwamba tulisema hii mechi inataka roho ngumu, roho mbaya. Na kwa nini ni Mudathir Yahya? Kwanza kuhusu kwa nini tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana sisi na wachezaji kwamba bwana tunakwenda na fulani, tunakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo selection huwa inatokea kwetu, mapendekezo na wao pia wanapitisha kama wachezaji na benchi la ufundi. Kuhusu Mudathir, hii mechi ukiifuatilia vizuri, ujumbe ambao Mudathir anaubeba kwenye uchezaji wake ndio tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambayo Mudathir huwa anayatoa, mnasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathir si ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote work rate yetu iwe juu, tukimbie muda wote wote, yani tuende mbele turudi nyuma, tuende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema muda wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho linavuja kweli kweli awaambie wenzake, jamani tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa. Sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe hahitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tukasema muda day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani ukimtazama muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike. Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Umeelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama na waandishi wengine wa Afrika Kusini wapigieni.
Kwamba mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kwenye jambo letu. Karibu.